Katika timu ambazo zimetinga hatua ya robo fainali Ligi ya Mabingwa Afrika 2023-24, wawakilishi wa Tanzania kwenye eneo hilo Simba na Yanga sio kinyonge, wamefanya kweli katika kuvuja jasho, huku wakiwa ni miongoni mwa timu zilizofanya vizuri katika eneo la utupiaji. Ipo wazi kwamba Tanzania katika timu nane ndani ya Ligi ya Mabingwa Afrika kuna timu mbili hapo, ikiwa ni rekodi kubwa Afrika na kuwa ni taifa lililofanikiwa kupeleka timu mbili kwenye mashindano makubwa. Yanga wao walikuwa kundi D wakimaliza nafasi ya pili na pointi 8 na Simba kutoka kundi B wakimaliza wakiwa nafasi ya pili na pointi 9 kibindoni. Kwenye upande wa timu zenye safu kali ya ushambuliaji, Simba na Yanga zipo katika orodha hiyo kutokana na kufunga mabao mengi ndani ya uwanja katika mechi za hatua ya Ligi ya Mabingwa hatua ya makundi. Simba inayonolewa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha ni mabao 9 ilitupia, sawa na Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Mamelodi Sundowns hii imetupia jumla mabao 7 sawa na ASEC Mimosas iliyokuwa kundi moja na Simba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.